Mziki unaongea. Nitarudia tena. Mziki ni lugha kama zilivyo lugha nyingine zozote. Kirangi, Kigogo, Kimasai, Kihaya, Kisukuma, Kifipa, Kibena. Jamani, amina. Yaani mziki uweke ndani, uweke miongoni mwa hizo lugha. Yaani kama ambavyo watakutana Wabondei wakaongea na mziki ukipiga unaongea, ila atakayeuitikia inategemea kama anaijua lugha yake. Sasa tutaelewana tunavyoendelea. Watu wa Dodoma Kaskazini, semeni amen. Wakati lugha nyingine zinawasiliana kwa njia ya maneno, wakati lugha nyingine zinawasiliana kwa njia ya maneno, mziki unawasiliana au unauwasilisha ujumbe wake kwa njia ya sauti zilizopangiliwa. Mziki wenyewe lugha yake unawasiliana kwa sauti zilizopangiliwa. Na uwasilishaji huu umegawanyika mara mbili. Mara ya kwanza ni mziki unaowasiliana kwa sauti kavu, kitaalamu tunaita ala instrumental, kama anavyofanya huyu mtu wa Mungu hapa. Anachofanya hapa, anawasiliana ila kwa sauti kavu isiyo na maneno. Itikieni amen. Kwa mfano, gusa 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 gitaa. Tujaribu kidogo hapo. Naomba niwaulize swali. Hakuna kitu hapo kinaingia kwenye fahamu zako? Utakaa tu umetulia namna hiyo ukisikia mziki umeanza hivi? Yaani hata kama uko kwenye kikao kuna kitu utakuwa unafanya. Uongo kweli? Maana yake hii ni lugha inaongea. Na ngoja niwaambie hivi, unajua Mungu ametuumba na mamziki mengi ndani yetu. Yaani huku ndani Mungu ametuwekea madude mengi, maflash yako mengi. Yaani ma CDCD hayo yako mengi. Na ndio maana kuna wakati yana connect kwenye muziki usio wenyewe. Maana device zake ziko wazi hivi. Unaweza kuwa unaingia kwenye daladala, basi unapanda kwenda Dodoma, huko ndani wimbo unaopigwa sio kanisani kabisa. Acha wawane. Sasa umekaa hivi unashangaa, unakuja kushtuka baadaye kwamba hivi nacheza nini hiki? Ukiwasha Bluetooth kwenye kifaa chenye Bluetooth pale, kinaondoa sauti hapa, kinaingiza pale, si ndio? Na kuna kasauti huko kanasema the Bluetooth has connected successfully. Kwa hiyo yani wewe una ma Bluetooth yameconnect, sasa yana connect wimbo wa Alikiba, yana connect tu, maana muziki ni muziki. Mnanielewa vizuri? Nataka tuzungumze muziki ili ujue muziki ulivyo na nguvu kwenye maisha yako. Ajenda nitakueleza vizuri utaelewa. Kwa hiyo wakigusa tu, gusa. Tuendelee tena, fanya fanya fanya, twende haraka. Mtu yeyote hata kama alikuwa anaumwa atajitikisa. Hata kama alikuwa na mawazo atasema isiwe tabu. Yaani kuna relief, kuna kautulivu kanaanza kutokea. Itikieni amen. Hicho ni kipande A cha uwasilishaji wa muziki na mawasiliano yake. Kipande B ni mziki wenye maneno, yani pamoja na maneno. Hiki kilichokuwa kinapigwa hapa kinaimbika. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Tumwambie niguse tena.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Come on.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Moyo wangu sasa. Come on.
Moyo wangu, moyo wangu,
Oh, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo, moyo wangu. Hallelujah. Oh.
moyo wangu, gusa moyo.
Hayo ni maongezi ya mziki. Kwa hiyo mziki unapopigwa, sasa nataka unifuate sawa sawa, kama ambavyo huu, kuna watu nimeona mpaka na macho unafunga kidogo, si ndio? Unahama kabisa duniani, yaani kuna mwingine unaona kabisa. Ndivyo inavyotokea unaposikiliza mziki mwingine wowote, maana kila mziki nyuma yake kuna roho. Kila mziki nyuma yake kuna roho. Inategemea tu ni aina gani ya roho zilizo nyuma ya mziki huo. Inategemea ni manuizi yapi yaliwekwa kwenye mziki unaosikiliza. Na ndio maana nikakwambia watu wanaojielewa huwa wanalinda sana chanzo chao cha nguvu. Na mtu ananielewa vizuri? Naomba niende mbele kidogo. Sehemu ya pili. Sasa kwenye hiyo sehemu ya kwanza, kabla hatujahamia ya pili, kwenye hiyo sehemu ya kwanza, hii athari huku kuathiriwa na muziki hakumwathiri mwanadamu tu, kuna athiri mpaka viumbe vingine. Yaani muziki una matokeo mpaka kwa viumbe vingine, wanyama, mimea, hali ya hewa. Mwanadamu ni kiumbe wa hisia, kwa hiyo hisia zake zinaguswa haraka sana muziki unapopiga. Lakini naomba niwaambie, wanyama wanazijua hisia za wanadamu. Wanaofuga mbwa watakubaliana na mimi, mbwa ni wa ajabu sana, na mbwa anajua vizuri kuabudu. I'm sorry to say, anawazidi baadhi ya wanadamu wengi kiwango cha ibada. Mbwa anajua. Unaporejea nyumbani, mbwa anakuangalia usoni, anajua una furaha au una huzuni, na anaweza akakupokea na akaivaa hali yako. Akikuona ni mwenye furaha, hata yeye utamuona. Sijui unanielewa? Atapita mbele yako, ni vile hawezi kuongea tu. Atapita mbele yako, ataenda, atasimama, ataruka. Sijui unanielewa? Akikuona una huzuni, na yeye anainama. Ni kama vile anakufariji, anakusindikiza, twende. Jana nimemwona mbwa wa yule mchezaji wa Liverpool aliyefariki akazikwa juzi, Diogo Jota, si ndio? Yeah. Mbwa wake ameruhusiwa kwenda kuaga, amepanda juu ya jeneza, akalala pale, akatokwa machozi. Mbwa anaelewa, ukikaa anakaa, anacheza cheza, analaza miguu ya mbele, alafu anaingiza mkia wapi? Unajua tafsiri yake? Anaabudu. Ukitaka kumpatia, weka mikono yako kwenye kichwa chake, gusa gusa nywele, Umemaliza. Ataanza kutoka sauti fulani. Sijui unanielewa? Na ndio tafsiri halisi ya ibada. Ibada maana yake ni kupomoka. Kupomoka maana yake ni kufyata mkia. Ndio maana Kiingereza wanatumia neno prostration. Yaani anayeabudu anapomoka kuanzia wapi? Moyoni. Kupiga kwako magoti ni matokeo ya moyo uliopomoka. Umewahi kumsikia mtu anakuambia nimepiga magoti lakini bado nimesimama? Umeshasikia? Yaani huyo anakuogopa tu. Yaani anaona utamuua, utamfukuza kazi, utamtesa, ila anakuambia naomba nikwambie umenirudisha nyuma ila bado niko hapa. Umewahi kusikia kitu cha namna hiyo? Yes. Kwa hiyo maana yake usinione mwili umerudi nyuma, bado niko pale. Yaani roho yangu, moyo wangu na vitu vyako ndani yangu bado viko hapo. Umenipiga nalia, lakini nitalipiza kisasi siku moja. Tafsiri yake ni kwamba moyoni hajakubali. Ibada inaanzia ndani ya moyo. Na ndio maana aliyeokoka sawasawa na anayempenda Mungu vizuri hana sheria ngumu kwa mambo ya mwilini. Maana ajenda kubwa ya mtu aliyeokoka hatuipimi nje, tunaipima wapi? Na ndani ndio kuna athiri wapi? Nje. Mtikeni amina. Ndani ndio inaathiri nje. Yaani ukiona unapambana na mtu, jamani, mbona unavaa hivi? Naomba nikwambie usishughulike kwanza na nje. Shughulika na ndani. Huyu usipambane naye na sketi zake, usipambane na gauni lake huyu kwanza. Mwache kwanza, ruhusu aendelee kuvaa anavyotaka. Shughulika na moyo. Maana huko ndani ndio bado kuna kakitu akajakaa sawa, kakinyooka haambiwi. Ataenda kwa fundi atamwambia shona ya kiwango fulani. Naomba niwaambie, moyo unaelekeza mwili. Kanisa ni chuo cha nini? Mchungaji usiwe mvivu, piga kitabu, soma, fundisha watu wako. Fundisha mchana, fundisha jioni, fundisha usiku. Kwa hiyo lazima mafundisho, yani tafuta neno, jaza hao wapendwa neno. Sio mipango, sio jaze mipango. Sio jaze ujenzi. Achana na mipango, strategies hazijenge kanisa. Kinachojenga kanisa namba moja ni mafundisho. Kwenye Sunday school hata kama ufundishi wewe, uwepo umekaa hivi. Waone mchungaji anaheshimu Sunday school. Darasa la wanafunzi na nini? Na maandiko. Kaa pastor. Mchungaji ukikaa kwenye darasa umemsababisha mwalimu ajiandae vizuri. Maana anagundua ninapofundisha pastor yupo. Yupo. Hivi Jumamosi mimi nina session na walimu wangu wote. Maana mimi ndio mwanafunzi wa kwanza darasa la maandiko na wanafunzi. Niko pale nimekaa. Sifundishi, nipo. Niko pale kwa sababu tatu. Namba moja, ninalipa darasa hadhi na heshima. Maana kinachoheshimiwa na mchungaji lazima wewe ukiheshimu. Kama pastor amekaa, huna namna utaondoka. Hakuna mzee ataondoka, hakuna shemasi ataondoka, maana pastor amekaa. Kwa hiyo ninatoa hadhi kwenye darasa. Namba mbili, niko pale kusimamia fundisho, natunza na kulinda doctrine, ili mwalimu aliyeko hapa asiwapige changara macho watoto wangu. Sijui mnanielewa? Kwa sababu walimu wetu wengi si vijana walioko vyuo vikuu, ni maafisa wa serikali, sio wanatheolojia. Inamsababisha achimbe kitabu, aombe, ajipange, aje na notes. Maana anasimama pale anajua mbele pastor yupo. Na kazi ya tatu, kwa nini niko pale? Kujibu maswali yote magumu, controversial questions. Yaani mimi ndio mtu wa mwisho wa kuconclude kila siku. Yaani mimi ndio namalizia. Hata kama kulikuwa kuna swali, mwalimu hafungi, mkurugenzi wa idara hafungi darasa bila kusema tumkaribishe baba amalizie kama ana neno. Lazima nije na siwezi kukosa neno. Yaani siwezi kusimama nikasema sina neno tumalize. No, lazima niwe nalo. Nakosaje neno? Nyie ndio watoto wangu, mimi ndio mchungaji wenu. Nakuja nafanya yafuatayo. Kwanza, nampongeza sana mwalimu mbele ya wanafunzi. Ili kuna mwingine kuna watu wanadharau wanadamu. Kuna mtu anasema pale kwanza kufundisha sasa Mimi nikimrecommend post usema, "Ah, pastor ina maana anamuelewa yule mtu eh." Unamfanya na yeye aanze kumuelewa. Kwa hiyo kwanza namrecommend, naambia mwalimu, Mungu akubariki mno. I say, sikujua wewe ni mwalimu mzuri namna hii. Mungu akubariki. Jamani, naomba tumpigie makofi mwalimu. Amefundisha vizuri sana. Kuna mtu atamdharau? Nimemrecommend mimi, unamdharau je wewe? Na pili, nawapongeza wanafunzi. Yaani hapo hakuna swali la kushughulika nalo, ila nataka nimalizie yale ambayo najua yatalijenga kanisa. Nawapongeza, hongera sana kwa kuwepo darasani. Wewe ni mtu wa maana sana, utakuwa mno kiroho wewe. Na nikutie moyo, nunua vitabu, uwe nacho chako, cha watoto wako, cha mkeo, cha mume. Soma kazini, soma nyumbani, soma ofisini, sio lazima usubiri kukisoma hapa. Si unanielewa? Unapoondoka kwenye darasa Jumapili, watu wanawahi, maana wanajua pastor atakuwepo. Amekaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaelewana vizuri?